Lordship test.
Test. Kuna wengine ambao leo hii watoto wao ndio Mungu wao. Kuna wengine mume wake akiamka asubuhi tu anawazanga tu mume wake. That is your God, becomes an idol. Kuna mwingine ni pesa, mwingine ni kazi.
Mm, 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 mm.
Whatever you give the first priority in your life, it's a test. That is God. Mungu amekubariki na simu, amekubariki na gari, ndiyo hatukatai. Lakini unapoamka, kitu cha kwanza ni nani huwa wa kwanza?
Mm.
Sasa unaposoma kitabu cha Mwanzo 12, kuna historia ya mtu mmoja hapa ambaye ni baba wetu wa imani, kwa jina lake ni Abrahamu.
Mm. Ndio.
Huyu Abrahamu, Mungu alitaka kujua Abrahamu anadhamini nini kwa maisha yake kuliko vitu vyote.
Mm.
Na akamwambia Abrahamu, fanya hivi. Unajua katu, unajua mwanaume yoyote, wacha vile unasema wanawake, mwanamke anaweza kuua juu ya mtoto.
Yes.
Mwanaume ukiguza mtoto wake, hawaongeangi, lakini ukiguza mtoto wake, you touch my son, nakula na meno.
Mm. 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 Ni kweli. Na hawaongei, lakini kitu watafanya.
Hawaongeangi, wanangojea uguze.
Mama unajua ataongea hata wika.
Mama ataongea, atawika, baadaye itanyamaza.
Eh.
Lakini mzee haongeangi, fanya mchezo tu, guza.
Mm. Mm. Mm.
Utakuwa umeguza life naked wire.
I'm telling you.
Sasa huyu jamaa Bwana Yesu, Mungu akakuja akamwambia, fanya hivi Abrahamu, nataka, umekuwa mzuri sana, umekuwa ukinichinjia, lakini leo nataka tu kukula mtoto wako.
Mm. Mm.
Niletee huyu Isaka nikule. Hey!
Eh, eh.
Jehovah, please don't ever bring that question to me, because that will be the toughest day ever.
Eh. I'm telling you.
Yaani Bwana Yesu akamwambia, nipe mtoto wako.
Mm. Na huyu mtoto ni yule ambaye umekaa miaka na.
Umepewa katika uzee na umezaa mtoto ukiwa na 100 years, ambapo hata kutembea hujui, hata kulea hujui, huwezi.
Eh, eh. I'm telling you. Mm, mm, mm.
Yaani mikono inatetemeka, meno kwa mdomo labda hayako.
Mm. Yes.
Lakini unajua sisi watu wa Mungu tunazeeka na meno yote kwa mdomo.
Kabisa.
Kwani inapotea inaenda wapi?
Ikienda wapi?
Ala.
Eh?
Sasa Mungu akaambia Abrahamu, niletee huyo mtoto nikule.
Mm. Mm.
Hey, let me tell you, do you know there are things Mungu anaongea na wewe na unanyamaza?
Mm.
Can you imagine kama Abrahamu angeambia Sara, Bwana Mungu amesema
By the way. By the way. Hata sijaifikiria hilo.
huyu hujaifikiria hiyo? And you know that's why Abraham alipoenda kutoa sadaka hakurudi kukaa na Sara.
Sijaifikiria hilo. Hey. Mm.
Biblia, from there ukisoma Biblia inakuambia kwamba and when Sarah died, Abraham came to bury her.
Oh, hawakukaa pamoja.
Wewe utasikia hiyo ukae pamoja. Wewe utakaa, utaweza? Kwanza Mkenya.
Hey, hey.
Hebu imagine kama Sara angesikia. Siku Mungu alimwambia kwamba mwakani kama wakati kama huu mke wako Sara atakuwa na mtoto.
Akacheka.
Alikuwa kwa hema, alifanya nini?
Mm, alicheka.
Alicheka. Sasa imagine anasikia Mungu anasema, Abraham, leo najisikia tu kukula, leo nataka tu nyefu nyefu ya Isaka, nileteni kule. Alafu Sara asikie. By morning
Mm.
Isaac angekuwa missing.
I'm telling you.
But what Abraham did was not just about the sacrifice of the son. It was to show God, I cannot hide anything from you. I can give you anything you want.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu leo hii akitoa tu shilingi 50 kanisani, ataambia kila mtu na kutaka kujua hiyo pesa tulitoa, pasa alitumia namna gani, iliendaje, ilitumikaje, na alitoa shilingi 50 only.
Mm. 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 Iliendaje? Mm. Mm. Peke yake.
Unajua siku hizi anatoanga coins. Leo sasa Marindi alitoa angalau note mpya, hizi note mpya shilingi 50 ya red.
Mm.
Sasa nataka kujua vile pesa alitumika. Kuna watu Abraham aliambiwa atoe na akatoa mtoto wake. Lordship. Let me ask you today, do you think kuna kitu ambacho Mungu leo akikuitia leo akwambia leo, Eva, leo this is what I want from you?
Mm. Mm.
Can you give without asking a question? Because lateness in obedience is disobedient.
Mm.
Questioning before obedience is a disobedient.
Mm-hmm.
Inquiry before obedience is a disobedient. God is not interested in you doing good. He's only interested in you obeying.
We, hiyo nayo ni nzito.
Sana.